Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya Yemba inayojishughulisha na utengenezaji wa majani ya chai hapa nchini, Abdul Talib Haji Abdallah. Amesema kuwa taasisi hiyo imelenga kuajiri vijana ili kujikwamua kimaisha na kuipunguzia serikali mzigo katika masuala ya ajira.
Sio tu kuajiriwa na serikali, sio tu wakae kusubiria kuajiriwa na serikali, no. Kuna vitu ambavyo muhimu vingi tunaweza tukavifanya tukaweza kupata kujitengenezea maisha, kitu ambacho kwamba vyuo wanafunzi wengi sana wana graduate kwa kila mwaka, sawa, lakini mwisho wa siku wanakaa wanasubiri kuwa mameneja wa benki, wanakaa kusubiri kuwa wakurugenzi, wanakaa kusubiri kuwa mawaziri, kitu ambacho hakipo. Sawa. Kwa hiyo tukaamua kuangalia nini ambacho tunaweza tukafanya ili kuja kuwasaidia na wenza wetu.
Hata hivyo, amesema kuwa mradi wa kutengeneza majani ya chai ni wenye tija katika visiwa vya Unguja na Pemba. Hivyo ameiomba serikali kuipunguzia mzigo wa kodi ambazo zinarejesha nyuma maendeleo ya vijana katika kujiajiri wenyewe.
Wanapiga kelele vijana waweze kujiajiri, lakini wapi nyenzo za kuweza kujiajiri? Of course kwamba mambo ni mengi, ajira hakuna, lakini kuna watu ambao tunajitolea kufanya hivi vitu, then hapo hapo katika government inakuja kutudidimiza, inasubiri ufanye, then kodi ni kubwa, hivi vitu ni vikubwa. Of course jiajirini, jiajirini, lakini hatuna nyenzo za kujiajiri. Tutajiajiri vipi wakati tunatukandamiza? Tunajitahidi na tunashukuru, tupo tunaunga na watuunga mkono, tushauri na vitu vingine, lakini baadhi ya taasisi wanatukandamiza.
Naye mhasibu katika taasisi ya Yemba, Amni Abbas, amesema kuwa majani hayo yametengenezwa kwa miti mbalimbali. Hivyo ameiomba serikali kuunga mkono juhudi za vijana ili waweze kuleta maendeleo hapa nchini.
Majani haya yametengenezwa na masala tofauti tofauti ambayo yanaitwa mujarab tea. Uungwaji mkono bado hatujaona, lakini natumai utaungwa mkono, natumai tutafanya hivyo. Naambia serikali kuwa itusaidie ili na sie tupate moyo, ili tupate tuwashajiishe na vijana wengine walioko majumbani.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewataka vijana kujiajiri wenyewe katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo hapa nchini. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.